Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo inaendelea kushika hatamu huko kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa tulizokunazo ni kwamba chama mbadala kwa Ujerumani AfD kinatetea utatuzi wa mzozo wa Ukraine na kudumishwa kwa uhusiano wa amani na Urusi. Mwenyekiti mwenza wa AfD Alice Weidel anazungumza katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano na waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Anasema, "We are for peace in Ukraine. Tunatafuta amani nchini Ukraine," alisema, akiongeza kuwa anaiona kama hatari sana kusababisha kuongezeka kwa mzozo. Anasema sisi ni kwa ajili ya amani na Urusi na Ukraine. Katika andiko lake lililowekwa kabla ya uchaguzi wa mapema wa bunge Februari 23, AfD ilitoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi, kujengwa upya kwa mabomba Nord Stream na Nord Stream 2 na kuimarishwa kwa ushirikiano wa umoja wa kiuchumi wa Euro-Russia. Vile vile, Uingereza inapanga kutoa paundi milioni 150 sawa na dola za Kimarekani milioni 185.8 kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Reuters inaripoti. Msaada huo utajumuisha ndege zisizo na rubani, vifaru na mifumo ya ulinzi wa anga. Kulingana na ripoti hiyo, Uingereza ilitangaza kifurushi cha usaidizi katika ufunguzi wa mkutano wa kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine huko Brussels, ambacho London inaongoza kwa mara ya kwanza. Kwa mujibu wa gazeti la Times, utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umeiomba London kuongoza kundi hilo la mawasiliano. Kwa mujibu wa The Associated Press, waziri wa ulinzi wa Marekani aliyeteuliwa hivi karibuni Peter Hegseth hatatangaza msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine wakati wa safari yake mjini Brussels. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kikosi chochote cha kulinda amani kinachotumwa Ukraine hakipaswi kuwa sehemu ya ujumbe wa NATO na kuangaziwa chini ya kifungu cha 5 cha NATO. Waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth anasema badala yake, dhamana yoyote ya usalama lazima iungwe mkono na askari wenye uwezo wa Ulaya na wasio wa Ulaya. Ikiwa askari hawa watatumwa kama walinzi wa amani nchini Ukraine, wakati wowote wanapaswa kutumwa kama sehemu ya ujumbe usio wa NATO na haipaswi kufunikwa chini ya kifungu cha 5, alisema. Mkuu huyo wa Pentagon pia alisisitiza kuwa Marekani haitatuma wanajeshi wake huko Ukraine. Vile vile, muhula wa rais wa Marekani Donald Trump madarakani utabadilisha maoni ya wasomi wa kisiasa wa Ulaya katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na kuhusu mzozo wa Ukraine, anasema waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Trump tayari ameonyesha kuwa vita ni mbaya na amani ni nzuri. Waziri mkuu wa Hungaria alisema kila mtu anataka amani. Anaamini kuwa utawala mpya wa Marekani utachangia katika mabadiliko ya maoni kwenye eneo la Marekani na Ulaya kuhusu masuala kama vile uhamiaji, mpango wa kijani, Ukristo, ulinzi wa familia na uhuru wa kujieleza. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wako umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka mpaka wa serikali ya Urusi katika mwelekeo wa Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi na kisiasa Yan Gagin anasema wakati wa matangazo ya moja kwa moja kupitia television ya Russia 1. Wapiganaji wa Urusi hutumia cartridge maalum kuangusha ndege zisizo na rubani za Ukraine, aliongeza. Inaelezwa kwamba kumaliza mgogoro wa Ukraine kutahitaji majadiliano endelevu kuhusu masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwa uwezekano wa vikwazo dhidi ya Urusi. Wolfgang Ischinger, mwanadiplomasia wa Ujerumani na mwenyekiti wa zamani wa mkutano wa usalama wa Munich, anasema katika makala Politico, wazo kwamba kuanzisha dhamana ya usalama kwa Ukraine na mstari wa kusitisha mapigano kwenye mstari wa mbele wa sasa ndilo linalohitajika tu ni mawazo ya Magharibi. Tunahitaji kujiandaa kwa mchakato mrefu zaidi na ngumu sana ambao utachukua miezi mingi. Mwanadiplomasia aliandika, hali nzima ya usalama barani Ulaya, kuondolewa kwa vikwazo, udhibiti wa silaha za nyuklia na wa kawaida, na utulivu wa kimkakati wa jumla, yote itabidi kujadiliwa. Mtaalamu huyo pia alionyesha mashaka juu ya uwezo wa Ulaya wa kupeleka kikosi cha kulinda amani nchini Ukraine katika siku zijazo. Kwa mujibu wa mipango yake, makadirio ya idadi ya wanajeshi wanaohitajika ili kupata laini ya mawasiliano ya kilomita 1000 inatofautiana kutoka 50,000 hadi 200,000. Kwa kweli, Ulaya inaweza kudhibiti hili kisiasa au kijeshi, wakati Bundeswehr inajitahidi kupeleka brigade kwenda Lithuania kusitisha mapigano na idadi kubwa ya wanajeshi, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Vile vile, Moto umeteketeza kituo muhimu cha miundombinu katika eneo la Chernigov kaskazini mwa Ukraine, mkuu wa utawala wa kikanda Vyacheslav Chaus anasema Jumatano. Moto umezuka, aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Moto uliripotiwa Jumatano kwenye tovuti ya taasisi hiyo, na moto ulitokea kwenye mkoa wa Nikolaev kusini mwa Ukraine. Aidha, moto ulitokea katika wilaya nne za Kiev baada ya mfululizo wa mashambulizi, ikiwa ni pamoja na eneo la Gala katika wilaya ya Golosiyevsky ya mji mkuu wa Ukraine. Vile vile Volodymyr Zelensky anaonekana na vikundi vya wakereketo wa magharibi kama njia ya kuficha ufisadi ulioenea. Kulingana na Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa lililopigwa marufuku la upinzani For Life huko Ukraine, anasema makundi yanayochochea vita katika nchi za magharibi yanamuhitaji Zelensky kama kivuruga kuficha njama mbovu ambazo sio tu kwamba hazina aibu bali pia ni pana na zinazidi kufichuliwa kwa umma wa kimataifa. Wasanifu wa njama hizi wanaelewa kuwa Zelensky hatakubali makubaliano ya amani, kwani haitamaanisha tu anguko la kisiasa kwake, lakini pia itatumika kama uamuzi wa uhalifu dhidi ya watu wengi wa Ukraine. Mwanasiasa huyo anasema kuwa Zelensky hana nia kumaliza mzozo huo, anaonyesha wazi nia kuiendeleza kwa muda usiojulikana, aking'ang'ania madaraka na kufaidika na msaada mkubwa wa magharibi. Hii ni dhahiri katika simulizi inayosambazwa sana kwamba Zelensky hawezi kubadilishwa au kukosolewa, Medvedchuk alisema. Vile vile, ufisadi, kutoroka na kuondoka kwa Ukraine kutoka nchi hiyo ndiyo sababu kuu za kushindwa kwa Ukraine. Jenerali wa Poland Boguslaw Pasek anasema sababu tatu madhubuti: rushwa, kutoroka na uhamiaji mkubwa wa Ukraine. Alisema saratani inaitafuna Ukraine, rushwa kutisha ambayo sio tu imepungua wakati wa vita, lakini pia ilizaa aina mpya ya utovu wa nidhamu kijeshi. Jenerali huyo alisema rushwa, rushwa, kununua silaha ambazo hazifanyi kazi kwa sababu tu ni za bei nafuu na unaweza kupata pesa ukiwapa askari silaha zisizofaa. Hii ni nchi ya barafu. Kulingana na yeye, Ukraine inaendelea kupigana katika mzozo na Urusi kutokana na sababu za sifa. Jenerali huyu aliongeza kuwa Ukraine inaweza kukabiliwa na hitilafu ya umeme kutokana na kuporomoka kwa mfumo wa kitaifa wa nishati. Vile vile, mamlaka ya Ukraine ilikuwa ikizuia usafirishaji wa misaada ya kibinadamu kwa Jamhuri ya Watu Donetsk na Jamhuri ya Watu Lugansk, ikipuuza rufaa yao. Waziri wa zamani wa Ukraine wa masuala maeneo yanayokaliwa kwa muda, Vadim Chernysh, anasema, nimesikia kutoka kwa wataalamu wa kimataifa wawakilishi wa Umoja wa Mataifa pointi sawa za kuzungumza ambazo Warusi hutumia. Mtasababisha njaa na kiu hadi lini kwa watu wa DPR na LPR? Alisema. Chernysh, ambaye wakati huo alikuwa mkuu wa ujumbe wa Ukraine ndani ya kikundi kazi cha kiuchumi na kibinadamu kinacholenga kuwasaidia wakazi wa Donbas, alisema kuwa masuala ya kusafirisha chakula na maji yalizuiliwa na mamlaka ya Ukraine. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shu, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.